Rasul sallallahu alayhi wasallam atoa mwongozo akasema, ala wastausu bin nisa'i khaira, na wausieni mukae na wanawake vizuri, na wausieni kuweni na huruma na wanawake, na wausieni muwakirimu. Ni wasia kutoka kwangu, wake zenu, wasichana wenu muwaweke vizuri na mukae nao vizuri. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia, fa innahunna awanun indakum, hawa wanawake wameacha majumba yao, wamekuja katika maisha yenu, wanashiriki na nyinyi katika maisha yenu na wanawasaidia katika mambo yenu. Kaeni na hawa wanawake vizuri, muwazungumzisheni vizuri, matamshi yawe ni mazuri, na pia msiwakoseshe haki zao. Istausu binnisai khaira, na wausieni kaeni na wake zenu vizuri. Bali Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa hazungumzi maneno haya, yeye mwenyewe asema khairukum khairukum li ahli wa ana khairun li ahli. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, aliyekuwa mbora, aliyekuwa mzuri kati yenu hatumjui nje, tutamuuliza ndani nyumbani yakaa vipi na wake zake. Khairukum, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora na ni mzuri ndani ya nyumba yake na ni mwema kwa wake zake. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairun li ahli, na mimi mnionavyo hivi, na mimi pia ni mzuri kwa familia yangu, ni mzuri kwa wake zangu. Ayuha almu'min, mizan, kipimo aliyotuwekea Mtume wa Mwenyezi Mungu kujua huyu mtu ni mzuri, si ushahidi unaopatikana nje. Ushahidi wa kisawasawa, ushuhuda ambao itakuwa imekubalika ni pindi nyumbani kwako wake zako watatoa ushahidi, waseme kweli mume wetu alikuwa ni mume mzuri. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.